Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi almu'izzu man ata'ahu wattaqah, almudhillu man khalafa amrahu wa asah, as-sami'u nidaa almunadi idha nadahu, almujibu ad-da'wata ad-da'i idha da'ahu. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumi al-qiyama. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wetu wa TV yetu ya Afrika, karibuni tena katika kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna, wito ndugu zangu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuletea mafundisho gani ambayo imekuwa ni kama vile fath yatakayotusababisha sisi tuingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuko katika halaka yetu ya tatu. Bado pia nakusisitiza kwamba usisahau kwamba hapo ulipo ukae na peni yako na karatasi ili uweze kuandika yale mambo ambayo unaona ni muhimu kwako wewe. Ndugu yangu katika imani, nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kukutana tena katika halaka yetu hii, na halaka hii tunaanza. Haya yote tuliyozungumza mwanzo ni kama vile mukaddima, lakini pia yana umuhimu wa kujua, kwa sababu unapojua kitu ndio vizuri unakuwa unaweza sasa kukifuatilia vizuri na ukakifahamu na ukajua kinachoongelewa ni nini. Ewe ndugu yangu katika imani, tumezungumza katika halaka iliyopita mambo muhimu zaidi, lakini muhimu zaidi ni kwamba kufahamu sunna. Nini maana ya sunna? Tukasema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam au takriri yake ama yale ambayo yalifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwepo na hakuwakataza watu wasiyafanye. Tukataja baadhi ya mifano katika masala ya kunna na'zil wal Qur'anu yanzil, na pia tukataja baadhi ya mifano pia kama kuliwa mburukenge katika meza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akiwepo, lakini yeye mwenyewe tu hakujisikia kula kwa sababu roho yake ilikataa mwenyewe, hakupenda kula Mtume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule aliko Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amweke mahali pema peponi, amneemeshe neema mbalimbali yeye na maswahaba zake na wanachuoni wetu wote ambao waliokuja waliotoa maisha yao kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Ndugu yetu katika imani, Qur'an ya sunna ina marahil, ina maratib. Sunna hii ndugu zangu ina daraja, yani sunna haiko katika daraja moja. Kuna daraja sunna inaweza ikawa iko kama Qur'ani, sawa sawa na Qur'ani. Umeona kwamba yani amri ya Qur'an ikawa ndio amri ya Qur'ani, ya sunna. Alafu marhala ya pili inakuwa ni mustahab. Unaona ni swala ambalo yani limetiliwa mkazo zaidi katika masala yetu, katika marahil, katika daraja za sunna. Alafu mwisho kuna inakuja sunna ambayo ni kama mubah ama jaiz. Umeona vyote hivi vinatakiwa Muislamu vifahamu. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nimeamua kuleta hizi marahil? Kwa sababu kuna watu tulivyosoma sisi katika vitabu katika mwanzo mwanzo huko kwa masheikh zetu wa zamani, Mwenyezi Mungu wale walioondoka awaweke mahali pema peponi, na wale walikuwa hai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya zilizokuwa nzuri na awape taufiki ya kuifuata Qur'ani na Sunna za Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tulivyosoma kule anasema ma yuthabu tariku, ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tukisoma kwamba sunna ni ile ambayo wewe ukifanya hupati, wewe ukiifanya ile sunna unapata thawabu, lakini ukiiacha wala hupati dhambi. Ndivyo tulivyokuwa tukisoma. Lakini unapokuwa unaangalia yale maneno ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi, unakuta kwamba hiyo ni baadhi ya taarifu za wanachuoni wa fiqhi katika masail furu'ul fiqhiyya. Umeona katika yale matawi ya kifiqhi, katika masala ya tahara, masala ya swala, umeona ndio kuna sunanu swala. Lakini katika masala ya hayatul ijtimaiya, mambo ya kijamii, maisha kwa ujumla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio unakuta kuna hizo marahil. Kuna sunna iko sawa sawa na Qur'ani, yani hapo neno la la yuthabu fa'ilu, neno la kusema yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, yule anayefanya anapata thawabu, anayeacha hapati dhambi. Hiyo unatia X.
Kwamba taarifu hiyo hapa haingii. Kwa nini nasema hivyo ndugu zangu? Kwa sababu kuna maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yamekuja halafu yakataja baadhi ya vitu ambavyo ukifanya wewe unapata hivi, ukifanya hili unapata hili, ukifanya hivi unapata hivi. Sasa maneno kama hayo huwezi kuyatafsiri kwamba nikifanya bana napata thawabu, nikiacha napata dhambi. Hapana. Mfano kama masala ya isbal, kuvaa nguo ndefu. Mfano Mtume s.a.w akataja masala ya kuvaa nguo ndefu, akataja na mtu mwenye kufanya hivyo anaingia motoni. Na Mtume s.a.w maneno yake ni haki, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume s.a.w haongei kwa matamanio ya nafsi yake yeye mwenye Mtume s.a.w, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sasa anasema mwenye kuvaa nguo ndefu ni motoni. Sasa hapo sijui mwenyewe kama una taarifu yako ile tuliyoizungumza, ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, sijui hadithi hii utaitumia vipi. Na sio hii tu, ziko hadithi nyingi. Umeona mfano kama hadithi ya masala ya kunyoa ndevu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameleta amri pale. Umeona ameleta amri, fugeni ndevu, umeona, na muwakhalifu Mayahudi. Bimaana unapoacha kuzifuga zile ndevu, kaziacha ndevu kama hivyo kaziacha mwenyewe, unapozinyoa sasa unakuwa katika kundi la pili pale aliposema wakhalifu lyahudi. Umeona Mayahudi wao wananyoa ndevu wanaacha masharubu ya juu. Umeona sasa Mtume sasa akaja kusema kwamba nyie acheni ndevu na muwakhalifu Mayahudi. Sasa ina maana ukiacha kufanya vile alivyokuamrisha Mtume unakuwa katika kundi lingine. Sasa hapo ile taarifu yetu haina kazi tena hapo. Zipo hadithi nyingi ndugu zangu, ziko hadithi nyingi. Mfano kama hadithi za masuala ya picha ambayo yamekuwa yako wazi zaidi, umeona kwamba ni motoni, bimaana unapofanya. Kwa hiyo ni masala ambayo kuna martaba ambayo Qur'ani na Sunna ziko namba moja pamoja, yani hazina tofauti. Amri ya Qur'ani ndio amri ya Sunna, kwa sababu ya kigezo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Hii ni moja katika mafungu ya Sunna. Halafu inakuja marhala ya pili ambayo ni mustahab. Mustahabu maana yake ni kwamba ni jambo ambalo lina mkazo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuta katika matendo yake hakuliacha, japokuwa halikuja kwa njia ya wajibu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliacha. Bimaana hakuliacha kwamba kwa watu wengine sasa tunatakiwa tumfuate Mtume katika lile swala pia nasi tusiliache. Kuna masala mengine imekuja ni kama vile mubah, ni kama vile halali ama jaiz tunaweza kusema. Sasa ilipokuja kama ni halali, kama ni jaiz, inakuwa sasa inachukua marhala ya ile taarifu yetu ya mwisho kabisa tuliyosema kwamba ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Masala kama hayo utayakuta katika furuu alfiqhiyya, ukisoma vitabu vya fiqh, mfano Al-Umm ya Imam Shafi, Al-Mughni ibn Qudama, umeona, na vitabu vingine vya Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, unakuta furuu alfiqhiyya wanachuoni katika madhahib al-arba wanapokuwa wanazungumzia masala ya furuu wanatafsiri sunna katika huo mtizamo, lakini sio katika masala ya nini, ya masala ya hukum, ambayo masala ya hukum ni istinbat, ni istinbat zinazotolewa na wanachuoni wa usulul fiqh. Wanasema al-amru yaqtadi al-wujub wan-nahyu yaqtadi at-tahrim. Sasa hiyo ndio ni namba moja, ni khatul ahmar, ni namba moja, mstari mwekundu hapo. Sasa masala hayaitoi katika hii amri kuwa ni wajib na kuwa ni haram, isipokuwa ipatikane dalili nyingine inayotoa ile amri, kuitoa katika wajib kuileta katika mustahab au mandub au mubah ama jaiz. Ni masala makubwa zaidi katika masala ya usulul fiqh, umeona, na masala ya istinbatul hukum katika dalail ash-shar'iyya. Sasa sunna martaba zake ndio hizo. Sasa sisi tunapozungumzia an-nidaat min as-sunna, Wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakusudia kuweka wazi, hatukusudii kubainisha kwamba hii ni wajib, hii ni mandub, hii ni hivi. La, tunajaribu kuangalia yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vitendo vilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vinatufundisha, vinatuelimisha nini sisi, Vinatuelimisha nini sisi kama umma wa Kiislamu? Sasa kama umefahamu hayo ndugu zangu, tuhamie huku kwingine sasa. Tuje katika hadithi yetu ya kwanza kabisa ambayo tutakayoizungumza leo. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, alisema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ala qabraini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita siku moja kwenye makaburi mawili. Alipita Mtume katika harakati zake mwenyewe, akapita akayapitia makaburi mawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuyapitia yale makaburi mawili, faqala, akasema innahuma la yu'adhabani, hakika watu hawa wanaadhibiwa. Innahuma la yu'adhabani, hakika watu hawa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani min kabir, lakini dhambi iliyowafanya waadhibiwe sio dhambi kubwa kama ushirikina na uzinifu na kuua na mambo mengine, la. Asema Mtume swalla salama, innahuma la yu'adhabani wama na hawaadhibiwi min kabiri, na dhambi kubwa. Maanake tunavyojua dhambi kubwa ni kama vile kwanza kabisa ushirikina, halafu unakuja kuua, kuzini, kuiba na mambo mengine ambayo yanajulikana ukirejea katika hadithi ile ya sabul mubiqat, nadhani tutaipitia katika an-nidaat min sunna, Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Thumma qala bala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema naam, ndio, hawaadhibiwi na dhambi kubwa, wanaadhibiwa na dhambi ambayo ni ya kawaida tu, watu tunavyoiona twaiona ya kawaida. Ama ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana yas'a bin namima, alikuwa anafanya juhudi za kuwagombanisha watu, na tutazungumza juhudi hizo za kugombanisha watu njia zake ni zipi. Ndugu yangu, naomba unisikize vizuri wewe unayeniangalia. Mtume alayhi salatu wasallam anasema bala, ni kweli. Kwa nini? Innahuma la yu'adhabana, hakika wanaadhibiwa, wala yu'adhabana an kabir, hawaadhibiwi kwa dhambi kubwa, la hasha. Asema alikuwa mmoja wao, ama ahaduhuma, hakika mmoja wao, fakana yas'a, alikuwa kila siku ndio juhudi zake mwenyewe, binamima, kuwagombanisha watu. Wa amma al-akhar, ama mtu mwingine, fakana la yatanazzahu min albauli, wa fi riwaya fakana la yastatiru min albauli. Mwingine alikuwa hajiepushi na haja yake ndogo. Mwenyezi Mungu akrama Allah sam'in, mkojo. Naombeni radhi kwa neno hili kidogo, lakini inabidi tuseme ili kuweka wazi zaidi. Mkojo. Kana la yatanazahu min albaul, alikuwa yeye hajitakasi na mkojo. Ndugu yangu katika imani, baada ya hapo, thumma akhadha udan, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kijiti, kijiti ambacho sio kikavu, kibichi. Fakasarahu, akakivunja, bithnataini, kisha baada ya kukivunja, thumma gharaza kullu wahid min, kisha akakiweka katika kaburi la kila mmoja katika yale makaburi mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahafifishia adhabu yao kwa muda hivi vijiti havijakauka. Hii ni hadithi yetu ya kwanza kabisa ambayo nimependelea kuianzia katika mada yetu, na kilichonipelekea kuianzia hadithi hii ni kwa sababu ni swala ambalo sasa hivi sisi tunalichukulia kuwa ni swala dogo sana. Yaani mtu mkojo ni swala ambalo anachukulia ni kama vile maji tu au najisi ambazo ni hafifu nyepesi tu, yani kwamba yeye hawezi tu kuiweka wazi wazi, lakini kwamba kumgusa yeye, kudondokea nguo zake, anaona ni kitu cha kawaida tu. Lakini subhanallah, kwamba miongoni mwa adhabu za kaburini, sababu za adhabu za kaburini namba moja ni hii hapa, adhabu za kaburini. Ewe ndugu yangu katika imani, naomba tuwe pamoja, uniazimu masikio yako vizuri ili uweze kufahamu maneno haya. Tukiwa tumeanza kuingia katika Nidaat, ule wito wa Mtume s.a.w. Hapa Mtume s.a.w anatuamrisha nini? Na je, amri hii tunaweza maanake tufanye tathbiki, tunaweza tukaitumia kwamba ni kama vile walivyokuwa wakitafsiria mashekhe zetu kwamba hii hadithi ya Mtume s.a.w ni sunna hii bwana. Hadha ukiitekeleza hii unapata thawabu na ukiiacha hupati dhambi. Bila shaka unakuta hadithi kama hii yenyewe, hadithi hii na Qur'ani ni namba moja. Bimaana ni kama vile Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani akuamrisha kwamba kitu hiki bwana usikifanye ni hivi, ukikifanya malipo yake unaingia motoni. Na Mtume s.a.w akaja akasema wale ambao hawajiepushi na mkojo basi wakifa wanaadhibiwa adhabu za motoni, adhabu wanaadhibiwa kaburini. Sasa maneno kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia unayakuta yako sawa sawa na Qur'an katika amri, yani ile amri ambayo imeletwa na hii hadithi na amri ambayo imeletwa ndani ya Qur'ani ziko zinalingana, ziko hivi. Yani hapa huwezi kusema maneno haya bwana nikitaka nisifanye, hakuna. Wama yantiqu anil hawa, maneno haya ni kweli kwamba mtu ambaye asiyejiepusha na mkojo ataadhibiwa kaburini. Ndugu yangu katika imani, tuiangalie hii hadithi maana yake kiundani zaidi ili tuweze kuangalia hadithi hii. Kuna hadithi zingine ambazo zimekuja kuipa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupita kwake kwenye makaburi mawili akakuta watu wawili, akasema waliolazwa katika makaburi wanaadhibiwa na hawaadhibiwi isipokuwa kwa mambo madogo tu. Jambo la kwanza alisema kwamba wa kwanza kana yamshi bin namima, alikuwa yeye kazi yake ni kugombanisha watu. Swala la namima, ndugu zangu katika iman, ni swala ambalo katika mtizamo wa watu ni la kawaida. Bimaana yani wewe unapokwenda pengine labda maskani, ama Kiswahili cha vijana wenyewe wanasema kijiweni, unavyokwenda katika vijiwe au vikao vya kahawa, yani mtu kusema kwamba nilimsikia mtu fulani anasema hivi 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 kuhusiana na swala fulani, kwake yeye ni jepesi, na wale watu hawaoni kwamba kafanya dhambi kubwa ambayo itamsababishia yeye kwenda kuadhibiwa katika kaburi. Mfano labda watu wako katika vijiwe, kwenye vikao vya kahawa, vikao vya tangawizi, vikao vya mazungumzo tu ya kawaida kwenye istirahati, mtu anakaa anasema kwamba bwana, labda tuseme ni wanafunzi, yani wanafunzi, asema bwana headmaster mara nyingi sana huwa anapenda sana kumchukia mwalimu fulani fulani fulani, kwa sababu huwa nikienda kwake anasema hivi. Mfano kama hivi, wale wanaomzunguka wakisikia yale maneno wanaona ni kama kawaida tu, lakini ndio namima hiyo. Halafu mwanafunzi huyo huyo anatoka akienda kwa headmaster anasema mara nyingi sana vijana fulani bana pale, au mwalimu fulani huwa anakuzungumzia vibaya wewe. Yani unakuta kwamba swala hili ni swala la kawaida, lakini hapo yule mwalimu mkuu yule anaposikia habari kama hiyo, yeye ni mwanadamu, moyo wake unapatwa na kitu. Na yule mwalimu anaposikia kwamba headmaster anamzungumzia, yeye mwanadamu, roho yake inapata namima hiyo. Ndugu zangu, sasa huo nimeleta mfano wa mbali. Tuje katika hizi familia zetu ambazo tunaishi nazo sasa hivi. Waweza kukuta familia moja ina watu pengine 10 ama watu 5 ama watu 6. Anatoka mtu huko anakuja kukupa habari wewe, bana wajua? Sijui. Nilikuwa jana kwenye kikao pale cha kahawa bana, jamaa fulani alikuwa anasema hivi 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 kuizungumzia familia yako. Alafu anatoka hapo anakwenda kule kule kwa wale watu, anaenda tena kusema bwana nilikuwa kwa jamaa fulani bwana, tumezungumza sana, lakini alikuwa anazungumza sana kuhusiana na kikao chetu hiki bwana. Wajua bwana kikao chetu ni hivi, anazungumza akazungumza hivi, kazungumza hivi, kazungumza hivi. Hiyo inaitwa namima. Watoa maneno huku unayapeleka huku, unayazungusha huku unayaleta huku, kwa lengo la uharibifu ya kuwagombanisha watu. Hiyo ni namima. Kwa mtizamo katika ulimwengu wa sasa, jinsi maadili ya Kiislamu yalivyoshuka, yalivyopomoka, yalivyoanguka, hayana yani watu hawaangalii Uislamu unataka nini, limekuwa ni jambo la kawaida. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala yu'adhabani an kabir, Hawaadhibiwi jambo kwa dhambi kubwa sana ambayo walioifanya. Hapana. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kana yamshi bin namima. Swala hili ndugu zangu limekuwa ndio chanzo cha ugomvi wa familia, chanzo cha ugomvi wa mke na mume. Mtu pengine labda unaletewa mashtaka, wewe pengine ndio mume, unaletewa mashtaka pale, bwana mke wako bwana kasema hivi na hivi na hivi na hivi kumsema mamako. Kisha naenda kwa yule mama anasema unamjua mkamwana wako? Bwana kila siku tukikaa naye anasema hivi na hivi. Unatoka ugomvi wa mama na mke wa mtoto wake. Matokeo yake zinapatikana furqa tofauti mbalimbali na uovu na uharibifu, mpaka inafikia kipindi cha kukata udugu. Namima hii ndugu zangu, wallahi mimi nakupeni homework, muangalie khilafatul usaria, mizozo na migogoro ya kifamilia. Sababu kubwa inatokana na hiyo. Sababu kubwa inatokana na namima. Mtu anakuja yeye ni sutwa, yeye anatoa habari huku anapeleka huku, anatoa habari huku anapeleka huku, kwa ajili ya kugombanisha watu. Mtu kama huyu akifa, cha mtemakuni kwanza anaanza kukiona kaburini. Ni moja katika sababu za kuadhibiwa adhabu za kaburini. Na ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu pindi atakapokuadhibu kaburini, Mwenyezi Mungu pindi atakapokuadhibu kaburini, basi ujue wewe akhera hutaponyoka, lazima utaadhibiwa tu. Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, wakati alipoulizwa kunako kitu kinachomliza katika anapokwenda kutembea makaburi, anasema nilimsikia Mtume s.a.w anasema hakika kaburi ni moja katika viwanja vya peponi na pia ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Faman udhiba fihi, atakayeadhibiwa ndani yake, fama ba'dahu ashaqqun wa as'ab, yale yanayokuja baada ya hapo sasa, yani ile wenyewe wanasema ni kama vile wale wanavyosema ni advertisement, yani ni utangulizi tu, ni mukaddima. Ukiadhibiwa kaburini hiyo ni mukaddima, ni utangulizi, lakini baadaye sasa motoni ndio utajua sasa ulichokuwa ukifanya ni nini. Na kuhusia wewe ndugu yangu ambaye una tabia kama hizo, hizo sio tabia za Waislamu wa kweli. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Wallahi kazi yako unayoifanya inaweza kukutoa katika Uislamu. Unagombanisha umma wa Kiislamu, umma wa Kiislamu haupendani, umma wa Kiislamu hausaidiani kwa sababu ya namima yako unayoifanya. Ni moja katika sababu za kukuingiza kaburini. Swala hili linapita tu kama kawaida, twaliona kama kawaida, hatuna wasiwasi nalo, wala nyoyo zetu pia haziumi kwa sababu ya tatizo la annamima, la kugombanisha watu, kufitinisha watu. Ndugu zangu, kuna watu wametakhasus, yani wana degree katika kuwagombanisha watu. Ewe ndugu yangu katika imani, nachukua nafasi hii, nachukua fursa hii kukuhusia, kukunasihi, acha tubie kwa Mwenyezi Mungu. Tabia hiyo ni chafu, haiambatani na maadili ya Muislamu, mwanamke wa Kiislamu au mwanaume wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, haiambatani kabisa tabia hiyo na Uislamu wako. Wallah, naam. Unapofanya hivyo unakuwa karibu na shaitani, unakuwa ibilisi. Hauwi mwanadamu, unakuwa ni ibilisi, umejivisha ngozi tu ya mwanadamu. Wallahi, annamima ni dhambi kubwa, imefitinisha watu maofisini. Idara sasa hivi zinahangaika, zinahanya, hazina msimamo. Mimi nadhani kwamba hiyo ni homework kwako wewe, kama unafanya kazi katika idara, wizara, serikalini, mashuleni. Kitu kinachogombanisha walimu na wafanyakazi wengine ni annamima. Mtu anakuja na kuletea habari, bwana fulani kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi, tena ilikuwa hivi. Na huyu mwingine huyu anatoka hapo kwako anaenda kwa mwingine anamwambia hivyo hivyo, kaja mtu fulani bwana kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi.
Unategemea nini wakikutana hawa watu wawili? Unategemea nini? Ewe ndugu yangu katika imani, unategemea vipi kwamba yule aliyepelekewa maneno ya uovu na huyu aliyepelekewa maneno ya uovu, unategemea nini watakapokutana wawili hivi, watakapogongana uso kwa uso, unategemea kutatokea nini? Kisha baada ya kukunasihi, nirudi kwa sisi ambao tunaletewa maneno. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchukua uamuzi wa haraka ambao hauna maana. Ni kuibia siri tu kwamba yule bwana atakapokuja kukuambia ama yule dada atakapokuja kukuambia, msikilize vizuri tu. Baada ya kumsikiliza vizuri, usichukue uamuzi wa haraka na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usichukue uamuzi wa haraka. Mwenyezi Mungu anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sadaqa Allahu alazim. Wallah. Sadaqa Allahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ukweli, anatupa ilaji ya huyu sutwa, huyu sheitani aliyevaa ngozi. Ndugu zangu katika imani, kwamba atakapokujieni mbaya, mtu muovu, basi akakwambieni maneno, basi yachunguzeni maneno, antusibu qauman bijahala, mkaja kuwadhuru watu kwa ujinga, kwa kutokufahamu, baadaye mkaja kujuta. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na dhambi hii ya ugombanishaji watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tustiri, tusiwe na uamuzi wa haraka. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo, nyoyo za kufanya subira pindi mambo haya yanapotokea. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuthibitishe katika iman, atuingize peponi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.